Habari ndugu watazamaji wa channel yetu ya Lugazo Decoration. Kama kawaida yetu tunapenda kuwaletea au kuonyesha kile tunachokifanya kila siku. Leo hii tukiwa tuko Goba njia nne, tufanya kazi yetu ya finishing kama inavyoonekana. Hii ni fence yetu kwa nje. Tukiingia ndani tunakuta na fence yetu iko hivi. Chini bado hatujapanga paving, lakini finishing ya nyumba imekamilika namna hii. Hiyo ndiyo fence kama inavyoonekana. Rangi ya fence, rangi ya ukuta tumepaka rangi moja kama inavyoonekana. Kazi ikiwa imekamilika namna hii. Kwa mahitaji ya kazi nzuri, usikose subscribe na kulike na comment Lugazo Decoration kama inavyoonekana. Huu ni muonekano wa fence yetu kwa ndani na nyumba kiujumla kama inavyoonekana. Na kwa ndani vile vile tukiwa tumefanya decoration. Huu ni muonekano wa nje. Na hapa tukiwa tukiendelea kupanga mawe yetu white na black kwenye cobblestone kama inavyoonekana. Huo ndio muonekano wa nje. Tukaangalie na ndani jinsi kulivyokuwa. Tukianza hapa ni sitting. Sitting yetu iko namna hii kama inavyoonekana, rangi nzuri, imetulia, imepoa. Na ukuta wetu wa TV tukiwa tumeweka moldi namna hiyo. Tukija na juu tumefanya decoration namna hii, na mafundi wetu wakiendelea kufanya wiring, kufunga taa kama inavyoonekana. Hiyo ndiyo kazi yetu Lugazo Decoration kama inavyoonekana. Usisahau kulike na comment pia na kusubscribe ili kwanza kujionea kila kinachopostiwa kutoka kwa Lugazo Decoration. Huu ni muonekano wa sitting, bado hujakamilika, hujafungwa taa kukamilika. Na vile vile pia huu ndio muonekano wa dining ikiwa iko hivi. Pia napo kujafungwa taa kukamilika. Dining yetu iko namna hii. Kazi bado haijakamilika. Huu ndio muonekano wa dining. Tutawaletea tukikamilisha kwa kila kitu. Hii ni hatua yetu ya kwanza kufanya wiring. Ya rangi ya finishing imekamilika. Karibuni sana, asante.